Mama Samia, rais wa mpito Tanzania, anaonekana sio mchoyo wa fadhila. Alisema kwamba aliyempendekeza jina lake mpaka akawa makamu wa rais ni Makonda, na anaonekana ni kama anataka kulipa fadhila kwa kumtumia Makonda kumfanyia siasa, jambo ambalo hata kule Marekani Rais Biden limemshinda. Alipoona kwamba siasa ni lazima afanye mwenyewe na akajiona kwa hali yake ya afya hasingeweza, ilibidi Biden ajiondoe, amwachie makamu wake wa rais ili aendeleze kampeni. Je, Samia atafanikiwa kufanya siasa Tanzania akimtumia Makonda, au kumtumia Makonda itakula kwa Samia? Kwa maana ya kwamba huwezi kumtuma, yani kupe hawezi kumtuma kupe aende anyonye ngozi ya ng'ombe apate damu kwa niaba ya kupe mwingine. Nasema, natumia mfano huo kwa maana ya siasa. Huwezi kumtumia mwanasiasa mwingine akufanyie siasa kwa sababu yako. Ni kama ambavyo haiwezekani kumwambia mtu ale chakula kwa niaba yako, atashiba yeye. Kwa hiyo hata siasa ambazo anazifanya Mama Samia kwa kumtumia Makonda, wengi tunaona itakula kwake. Kuna mawili, zinaweza zikamfanya Makonda maarufu kama anavyomtumia kule kwenye pale Arusha, na baadaye mama aonekane ni dhaifu kisiasa. Kwa hiyo inaweza ikamharibia pia kwenye upataji wa kura. Lakini kubwa zaidi ni tunapojiuliza, je, wakuu wote wa mikoa wana fursa alizonazo Makonda?